Bwana Yusufu, nataka tuzungumzie michezo ambapo tumeona kwenye dirisha dogo hili la usajili tumeona Yanga bwana, ni kama kuna dogo mmoja wanataka kumshusha pale chuma kweli kweli, chuma kizito, Allan Okello. Kwako kwa tetesi hizi za Allan Okello kutua pale klabu ya Yanga, kwanza lina ukweli ndani yake, na pia unafikiri ni mchezaji sahihi kutua pale Yanga?
Ya, ni taarifa ambazo zina ukweli ndani yake kwa sababu timu ambayo ilianza kumapproach ilikuwa ni Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kijana ni kama kulizishwa na ile ofa ambayo Simba aliweka, kwa hiyo akaweza kuwarudisha. Wakati wanarudi Simba kujiuliza, Engineer Saidi kama unavyomjua kawaida yake ni kuvizia. Alimvizia Musa Barakonte na wengine ambao amekuwa vizia. Sasa mara hii amemvizia kijana Allan Okello ambaye alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zina ukweli ndani yake na tayari ni kama kuna 70% Okello kuweza kujiunga na klabu ya Young Africans kwa sababu engineer alipoenda yeye ni kuuliza wameleta shilingi ngapi, unataka kiasi gani, akaweza kuweka mzigo. Kwa hiyo kashaweka hela. Kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni kijana kuweza kumalizana majukumu yake ya kitaifa. Unajua wako kule AFCON kwenye mashindano ya mataifa. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho bado kinamkwamisha, lakini mchezaji ambaye tayari wameshamalizana na Young Africans kwa maana mazungumzo ya kwanza yameanza na mkataba wa awali umesainiwa. Na tayari kijana ameenda mbali zaidi, kaiforo Young Africans kwenye ukurasa wa Instagram pamoja pia na engineer. Kwa amemfollow engineer, kaifollow Young Africans. Maana yake inamaanisha kuna kitu ambacho kinaendelea. Yaani hata bila kuambiwa tu kwa kuona hivyo unajua kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tayari msako umeshaanza na asilimia kadhaa ni kama engineer anakwenda kufanikiwa. Kwangu mimi nafikiri kwa kiwango ambacho alikuwa nacho Allan Okello, namba ambazo alikuwa nazo msimu uliopita, hakuna timu yoyote ambayo haihitaji kuwa na mchezaji kama Allan Okello. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ni mchezaji ambaye anacheza timu yoyote hapa Tanzania, sio Azam FC, sio Young Africans wala Wekundu wa Msimbazi Simba. Kikubwa ni kujua namna gani ya kuweza kumtumia, kwa sababu ingekuwa ni kwa msimu mmoja tungeweza kusema yupo kwenye form, lakini amethibitisha msimu uliopita na msimu huu pia amekuwa na kiwango bora. Of course kwa mchezo wa jana Uganda dhidi ya Tunisia kupata nafasi ya kuanza, lakini alipata dakika kadhaa za kucheza mwishoni, na tuliona namna ambavyo aliweza kuonyesha kiwango chake. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye sio tu anafunga, ana assist, uwezo wa kuweza kukokota mipira kwenye maeneo finyu, uwezo wake wa kupiga pasi, spidi yake. Kwangu mimi nafikiri mchezaji ambaye kama Young Africans anampata, inawezekana wakaziba pengo la Clement Mzize, kwa sababu tuliamini ujio wa mchezaji kama Celestin Ecua angeweza kuvivaa viatu vya Clement Mzize kwa asilimia kadhaa, lakini kama ameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kama atampata Okello, naamini kwa kiwango bora ambacho yuko nacho, labda tu mazingira yamkatae, lakini kwa maana ya ubora ambao amekuwa nao, namba ambazo amekuwa nazo, inawezekana kama ni mchezaji ambaye ataisaidia Young Africans pakubwa sana kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mambo yako hivyo bana, tusubiri namna gani ambavyo engineer sasa atamaliza hiki ambacho amekianzisha, kwa sababu inawezekana pia ni kutaka tu kuwajambisha Simba, yani hataki amani, hataki kuona viongozi wa Simba wakiwa na amani, kataka kuwatingisha kule Katari, lakini tena mara hii tena ameingilia dili la Allan Okello. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza timu yoyote kwangu mimi, na nafikiri hilo litakuwa ni chaguo moja kwa moja la kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves.
Lakini ukija kuangalia wachezaji wengi wa Yanga sasa kwenye dirisha hili kubwa ambalo tumetoka sasa hivi, ni kwamba wengi sasa hivi wanaanzia benchi kwa sababu walipotoka huko wameonyesha balaa kubwa, ile wametua Yanga hamna wanachokifanya. Kwa hiyo Allan Okello yasije akamkuta kama wakuta hao.
Ya, ni kweli unajua kufanya usajili ni jambo moja, and then kupata kile ambacho unakitarajia kwa mchezaji pia jambo lingine. Mfano Celestin Ecua ametoka ASEC Mimosas akiwa na goli 10. Alifunga goli, kwa maana amefunga goli 10, mbili zikiwa ni za ligi ya mabingwa barani Afrika, assist 8. Si mchezaji wa daraja la kawaida kwa hizo namba, lakini amekuja namuona mkurugenzi wa shule ambayo nasoma
Naona
ananipungia, ananiambia kijana endelea kufanya hivyo hivyo bana.
peleka moto.
Kwa hiyo kwa namba ambazo amekuwa nazo akiwa ASEC Mimosas, tuliamini kwamba anaweza akawa msaada mkubwa kwa Young Africans, lakini ameshindwa kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Inawezekana ni muda ambao ameupata, kwa sababu Kumechezwa tu mechi 6 kwa Young Africans hadi hivi sasa kwenye ligi kuu. Lakini pia kwenye michuano ya kimataifa tumemuona bado hajawa na nyakati bora sana, inawezekana ni pressure nje ya uwanja kulingana pia na matarajio ambayo tulikuwa tunampa. Lakini unaweza ukasema pia kwa asilimia kubwa ni kama usajili wa Young Africans haujaleta tija hadi hivi sasa, kwa sababu katika mechi ambazo amecheza kumekuwa na changamoto yao kuonyesha nini ambacho wako nacho. Sasa kama Rasani Kouma, Musa Barakonte tuliamini ujio wake, inawezekana akawa msaada mzuri kwa kile ambacho Aucho alikifanya. Tukaamini kwamba mchezaji kama Dumbi angeweza kuisaidia Young Africans kutokana na experience ambayo yuko nayo, amecheza hadi nje ya bara la Afrika, lakini ameshindwa kuonyesha iko kitu. Kwa hiyo nafikiri ni nyakati tu ambazo wachezaji wanazipitia kwenye maisha ya mpira. Si maisha ambayo ni mazuri sana wala hawayafurahi, lakini kwa nyakati unapitia hizo. Lakini kwangu mimi kwa Okello labda tu akula na mambo mengine nje ya uwanja, kwa sababu pia mchezaji kuto kuonyesha kiwango chake bora kunasababishwa na vitu vingi sana, vitu vya nje ya uwanja, lakini pia mbinu za mwalimu, matumizi kulingana na kile ambacho mchezaji yuko nacho. Mfano mzuri rudi kwa mchezaji kama Jean Charles Ahoua, msimu uliopita ndo alikuwa top scorer, ameisaidia Simba kwa asilimia kubwa sana katika mafanikio ambayo aliyapata msimu jana. Lakini tazama toka msimu umeanza amekuwa si chaguo la kwanza la walimu ambao wamepita. Kwa hiyo inawezekana Fadlu ndo alikuwa anajua kumtumia zaidi Jean Charles Ahoua, au inawezekana kilichomtoa ni mazingira ya nje ya uwanja ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo anamfanya mchezaji asiwe kwenye ile high performance ambayo anatoka nayo sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini naamini pia ni sehemu pia mchezaji mwenyewe kuweza kujitambua. Wakati mwingine kwa mchezaji akishasajiliwa timu kubwa analizika, anaamini tayari amefika, anabweteka tunasema.
Anatulia.
Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea, lakini kwa daraja ambalo uko nalo of course ni mchezaji ambaye anaweza akafanya kitu.
Unafikiri Engineer Hersi kwa Allan Okello ameona kitu gani ambacho sasa hivi anakikosa pale Yanga?
Kwanza unarudi msimu uliopita Yanga ndio timu pekee ambayo ilikuwa bora sana kwenye eneo la ushambuliaji. Una mchezaji kama Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube, Stephane Aziz Ki kabla hajaondoka, Pacome Podo Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli. Ulikuwa unaona goli la Yanga linafungwa na mchezaji yoyote katika hao. Ulikuwa unaona nafasi zinatengenezwa kwenye maeneo mengi ya uwanja kulingana na madaraja ya wachezaji ambao walikuwa nao. Lakini this time tazama Yanga ikimkosa Pacome na struggle kwa sababu ndo mtengeneza nafasi na hakuna mwingine ambaye ana hilo daraja la kuweza kutengeneza nafasi. Rudi kwa mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube, unaona akitoka yeye timu ina struggle kuweza kuliona lango la timu pinzani. Kama utarudi tu mechi yao ya mwisho dhidi ya Coastal Union ligi kuu, alihusika pia, si ndio, kufunga goli. Kwa hiyo unaona kinachokosekana kwa hivi sasa ni namna ya Yanga kuweza kuzitumia zile nafasi ama kutengeneza nafasi. Kwa hiyo alichokiona kwa Allan Okello, kwanza ni mchezaji ambaye anafunga, ni mchezaji ambaye anatengeneza. Kwa hiyo ameamini katika hivyo viwili ambavyo Okello anavifanya. Kama hatanisaidia katika kufunga, basi atanisaidia katika kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nafikiri hilo ni pendekezo moja kwa moja la kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves, kwa sababu ya uhitaji kwenye ile eneo la mwisho, lakini pia uhitaji wa namna ambavyo Yanga sasa inahitaji kuwa bora kwenye eneo la mwisho. Kumbuke ni mmoja kati ya makocha ambao amefanya vizuri sana akiwa na timu ya Angola. Yes, alikuwa miongoni mwa makocha ambao wanaibua vipaji vya wachezaji vijana, lakini mchezaji ni kocha ambaye yuko vizuri sana kimbinu. Kwa hiyo nafikiri ameangalia wachezaji ambao wapo, una baadhi ya wachezaji ambao walikuwa bora sana msimu uliopita wanakosekana. Kwa hiyo ujio wa Okello kwangu mimi nafikiri inawezekana ikawa ni tiba sahihi kulingana na uhitaji wa timu.
Kuaminiki.
Ecua bado hajaonyesha kile ambacho watu walikitarajia. Anaaminika lakini ameshindwa kulipa ile imani ambayo amepewa na mwalimu. Kwa sababu tunaamini jukumu la kwanza mchezaji unapopewa nafasi, kwanza thibitisha kwa nini umeonekana wewe ni wa kwanza mbele ya wengine ambao wamebaki. Unaposajiliwa kikosi kama cha Young Africans, thibitisha kwamba mimi ni bora kuliko wengine ambao wameachwa. Yaani kwa nini wewe usajiliwe wengine wakabaki? Maana yake kuna kitu ambacho wameona unacho cha ziada ambacho wanakipata kutoka kwako. Mfano mzuri, kasajiliwa mchezaji kama Wilson Nangu. Je, kuna mabeki wangapi hapa ligi kuu ambao wana daraja hilo?
Wengi.
Wapo wengi, si ndio? Wanasajiliwa wachezaji kama kina Offen Chikola.
Wako wachezaji wangapi ambao wanaonekana na daraja la Okello? Si wengi. Lakini wameshindwa kuweza kuonyesha hiko ambacho maana yake unapopewa sasa hiyo imani ya kwanza, inabidi sasa uonyeshe kwa nini umekuwa ni wewe. Yaani kwa nini ulisajiliwa wewe. Kwa hiyo naamini kwamba kwa mchezaji kama Celestian Ecua amepewa imani lakini ameshindwa kuilipa.
Ameshindwa kuilipa.
Yaani hadi hapo uwezo ukamtetea, utamtetea kwenye engo ipi?
Kwa ni mchezaji mwenye mbio, anajua kunyumbulika.
Yeah, inawezekana ni pressure, ngoja tumsubiri ligi ikirejea, inawezekana pia amepata muda mzuri wa kusoma tabia za wachezaji ambao wapo. Inawezekana amepata maelekezo mengi kutoka kwa kocha, kwa sababu pia moja kati ya kitu ambacho inawezekana kilikuwa kinamtesa, wameanza na Romain Folz, akaja Mabena kwa muda fulani, akaja huyu hivi sasa Pedro Gonçalves. Hawajapata muda mwingi sana wa kuweza kukaa na mwalimu. Kwa hiyo kwa huu muda ambao ni break kupisha mashindano ya AFCON, inawezekana ukawa ni muda mzuri sana wa baadhi ya wachezaji kuanza kurejea ama kuanza kuelewa mfumo wa mwalimu wa nini ambacho anakihitaji.
Sasa tukitoka huko tuhamie bwana kwa yale yaliyotokea hapo jana bwana kwa timu ya Taifa Stars dhidi ya Nigeria. Tumeona kabumbu lilipigwa kweli kweli na mshindi kaondoka na ubingwa wake pale, nikimaanisha Nigeria kaondoka na goli zake mbili pale dhidi ya moja.
Sahihi. Na alama tatu.
Na alama zake za kutosha pale tap. Lakini licha ya hivyo sasa watu wamekuja na maswali mengi kuhusiana na magolkipa. Tumeona goalkeeper bwana kaumia, Yakubu Suleiman ambaye anacheza wekundu wa Msimbazi, lakini ukija kuangalia huko wekundu wa Msimbazi pia Kamara kaumia. Hali ya wekundu wa Msimbazi itakuwa ni hali gani? Maana ukiangalia magolikipa wawili wote ambao wanawategemea Yakubu Suleimani na Kamara wote wapo hoi bin Taban. Unafikiri kuna hali gani hapo?
Wapo kwenye wakati mgumu sana Simba kwa hivi sasa. Unajua changamoto ambayo wamekuwa wakikutana nao ni majeraha. Nafikiri Simba inapaswa kuangalia kwa jicho lingine kocha wa viungo. Sababu ameanza mchezaji kama Abdulrazak Hamza akaumia, lakini akaja akaumia Lucien Deroku, akaumia Musa Pinpin Camara goalkeeper wa kwanza, na ameumia tena Selemani Mwalimu. Japokuwa yeye ameumia kwa majukumu ya kitaifa, lakini inawezekana kuna changamoto kwenye hilo eneo. Nafikiri kwa hivi sasa Simba hawana la kufanya, yani hakuna namna ambavyo unaweza ukawasaidia zaidi ya yani hakuna namna ambavyo unaweza ukawasaidia zaidi ya kuingia sokoni.
Hamna namna.
Na kwa taarifa ambazo nimepenyezewa muda mchache uliopita,
Hizo taarifa umepenyezewa.
hizo za ndani kabisa, hizo za chumbani, za chumbani hizo za ndani humo.
Za ndani humo.
Niambia bana, tayari Simba ameanza mazungumzo ya kumpata goalkeeper mpya. Tayari Steven Barker hataki kuchelewa. Anataka wachezaji awakute hapo kwenye utimamu aanze kuwatumia. Tazama kwenye hilo eneo ameumia goalkeeper wa kwanza Musa Kamara, nafasi yake ikachukuliwa na Yakubu Suleiman. Akaumia Yakubu Suleiman. Ukiangalia goalkeeper ambao amebaki kuna Hussein Abel. Sio yule ambaye umeweza kumsimamisha kwenye mechi dhidi ya Esperance Tunis, pressure ni kubwa. Kwa hiyo tayari Simba bana, kwa taarifa ambazo naambiwa nimezipata hapa, wamefungua mazungumzo na goalkeeper wa Stellenbosch.
Yaani sio kumalizana na kocha tu. Kuna kipa pia.
Wameingilia sasa dili hadi kwenye eneo la goalkeeping, na ukumbuke kuna ukaribu ambao unaundwa kwa hivi sasa Simba na Stellenbosch utakuja kuwa na manufaa makubwa sana. Huyu goalkeeper bana anaitwa Maseruke.
Maseruke.
Maseruke kama unamkumbuka, amecheza mechi ya ligi ya mabingwa, kwa maana mechi ya CAF Confederation msimu uliopita na Simba pale visiwani Zanzibar, baada ya goalkeeper wao wa kwanza kuumia.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tayari Simba bana wamefungua mazungumzo na goalkeeper huyo na wako mbioni kuweza kumnasa kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea kwa hivi sasa. Simba haina budi kutafuta goalkeeper mwingine.
Baada ya kuumia kwa Yakubu Suleimani pamoja na Pimpin Kamara.
Yes, Maseruke. Maseruke, ngoja tumtazame hapa kidogo.
Tupate details zake. Ni kipa wa design gani?
Ni goalkeeper wa namna gani? Sema Simba hapo atakuwa ameupiga mwingi.